Kwenye E-News kubwa kuliko leo tuna dedicate siku kwa ajili ya Juma Nature. Juma Nature ni mmoja wa wasanii wa Bongo Flava muda mrefu, anasema kwamba angekuwa na uwezo angemfufua JPM. Utendaji wake kazi hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli ulikuwa ni wa hali ya juu, ambaye anasema kwamba angekuwa na uwezo angemfufua arudi kuendelea kufanya kazi, kwa sababu anahisi hakustahili kufa kutokana na vile ambavyo alikuwa anaipigania Tanzania, alikuwa anaipigania Afrika na kuwa mzalendo. Anapiga story na E-News ya EastAfricaTV, Nature.
Binafsi bwana, nikimkumbuka mheshimiwa marehemu baba wa taifa, naweza kumuita naye kwa mara ya pili ni baba wa taifa.
Okay.
Ukiacha baba wa taifa wa kwanza, lakini huyu naweza kumuita tena baba wa taifa kwa sababu nimetoka naye mbali toka akiwa waziri. Alikuwa anatengeneza barabara kipindi waziri, wengine wanaendeleza nchi. Kitu ambacho nakikumbuka, kwanza nilipata hata na ajali kwa sababu yake. Kuna mambo aliniambia, mwanangu, kuna hela tulikuwa tunadai. Alisema TMK kipindi hicho ndo linaanza. Akasema hivi, mwanangu, mmeshamaliza kila kitu, naombeni mrudi nyumbani. Kwa hiyo mnataka niwape shilingi ngapi ili mrudi Dar es Salaam? Akasema sisi tunadai 700,000 mzee. Akasema hapana, 700,000 utaenda kuifanyia nini? Chukueni 300,000. Nikajua kweli huyu ndo rais atakuja kuwa. Nikamwambia wanangu wote TMK, huyu ndo rais atakayefuata. Kama aliweza kuongea kitu kama hicho, atakuja kuwa rais. Yeah. Kingine nikikumbuka wakati kipindi cha Jakaya Kikwete ndo tunamfanyia kampeni. Mimi nilikuwepo na ndugu zangu wote TMK. Lakini alikuwa mbele za watu, aliongea akasema, mnamjua huyu? Akasema yeye tunamjua huyo raia. Huyo nani? Huyo Juma Nature. Sawa, huyo Juma Nature ndio. Sasa mnampigia kura nani? Tunampigia nani? Nani mnampigia kura? Akasema msimpigie huyu. Watu walikuwa wanakubali. Msimpigie huyu, mpigieni aliyemvaa, maana t-shirt alinipa yeye mwenyewe ya Jakaya. Mpigieni aliyemvaa. Yaani ile t-shirt ilikuwa na nini Jakaya Kikwete. Kwa nikikumbuka tulifanya kampeni kwenye wakati kidogo mgumu.
Naweza nikasema kwamba ni mtu ambaye alikuwa akipambania nchi yake hata kabla ya yeye mwenyewe kuwa rais. Kwa upande wako unavyomchukulia?
Mimi kwangu mimi, kwa sababu nimetoka naye mbali sana, toka miaka naanza muziki. Yaani sidhani kama kuna mtu anaweza kunifundisha mimi yule ni mtu wa aina gani marehemu. Kiukweli sidhani ni nani, kwa sababu nilishakuwepo na kundi langu TMK. Tunapigania toka kipindi hicho, bado sio urahisi wala cha nini. Hapo tunampigania Jakaya. Kwa hiyo nikikumbuka nguvu alikuwa anaitumia kuisaidia serikali ifanye mambo yake vizuri. Mimi naamini kabisa Mungu alikuwa ameshaonesha shani yake kwamba huyo atakuja kuwa kiongozi bora. Siku ya kuja kusikia amefariki ghafla, mimi nilipagawa, mimi sikulala usiku. Ikabidi nitoke tu hapa nitafute sehemu yoyote nikazuge.
Ni kipindi sasa yeye amekuwa rais na amefanya mengi, lakini pia ni mwaka ambao watu wanasema ni rais pekee ambaye alileta heshima kubwa kwenye sanaa. Kwa upande wako sasa hapo, ulijifunza nini katika maisha ambayo aliyaishi akiwa kama rais?
Ni mtu wa Mungu huyo. Yaani yule ni mtu wa Mungu kweli. Act. Alikuwa act. Yaani ningekuwa na uwezo nikamfufua ningeweza. Lakini siwezi kwa sababu Subhanahu wa Ta'ala ndo amemchukua. Lakini kiukweli naumia na nitachukua muda mrefu sana mpaka kusahau. Ni kama alivyokufa Mwalimu Nyerere. Wallahi nakwambia Mwenyezi Mungu shahidi, ananiona hapa ninachoongea.
Wakati unasema ungekuwa na uwezo ungemfufua, una maana kwamba kuna vitu ambavyo ulitamani avifanye hajavifanya, ama unatamani tu uwepo wake duniani?
Ya, nilipenda uwepo wake duniani kwa sababu kuna mambo, kuna viongozi wengi walipita hawajafikia lengo la yule nani, yule dingi, JP. JP ni shida mzee. Hakunaga na sijui, tuombe Mungu kwa sababu mama amekuja naye tunampa nguvu, tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na imani Tutafika katika lengo ambalo tunalitaka, kwa sababu kwanza kishatuanzishia huku tunapoelekea, na imani kabisa mama atatenda haki.